E bana, ni ndani ya channel yetu tena. E bana, leo nimekuja na application hii inaitwa Photomath. Au tunaweza tukaiita kirefu Photo Mathematics. E bana, hii hapa application inakuweza kusaidia wewe kusolve maswali aina mbalimbali. Kama vile kuna quadratic equation hapo. E bana, hii inakupa uwezo wa kuangalia step by step namna swali lilivyofanyika. Feel confidential your mathematics skills. Vile vile unaweza kupata skills mbalimbali katika programu hii kwa sababu ni application ya kipekee sana ambayo inakusaidia wewe kusolve mahesabu yako. Naam, basi moja kwa moja tutakwenda katika simu yetu kuiangalia application yetu tuliyo download. Kama nilivyokuambia, application yetu inaitwa Photomath. Hii hapa tutaklik kuifungua. Naam, na ukifungua inakuonyesha hivi. Unaweza uka-upload picha moja kwa moja kupitia kwenye gari au unaweza ukapiga picha hilo swali. Tuchukulie mfano swali letu ndio hili hapa. Tunalipiga picha. Tunasubiri ilete majibu sasa. Kwa kulipiga tu picha. Kama unavyoona hapa, calculate the sum of difference. Umeona swali limeshaletwa hilo hapo. Ilikuwa ni shilingi 10,000 jumlisha 6,400 kutoa 1,500. Kama unavyoona jibu limekuja hapo. Anakuambia show solving steps. Sasa kwenye huo mshale hapo chini ukibonyeza hapo anakuletea step by step jinsi swali lilivyoweza kufanyika. Tuta click hapo. Kama unavyoona hapo step ya kwanza swali alivyolisolve. Pia anakuambia explain step. Je, swali lako umelifanya, jibu umepataje pataje? Explain step. Tuta click hapo atatuletea kwamba alivyofanya imekuwaje kwaje kama unavyoona hapo. Unaona? Unaweza ka click tena hapo next step kuangalia step ya mwisho ilikuwaje. Ni jinsi gani mpaka aliweza kupata jibu, kafanyaje fanyaje. Maana si unajua walimu wa maths wanaweza kwambia hili jibu umepataje pataje. Kwa hapa anakuonyesha kabisa. Mpaka mwisho hapo anakuambia was this solution helpful? Kwamba je, hii njia imekusaidia? Bana, tukutane katika video ijayo. Ciao.